Hata sasa hivi ujue Yanga kuna wachezaji ambao wanacheza kwa sababu ya majina yao. Stephane AZIZ Ki anacheza kwa sababu ya jina lake, yeye ni Stephane AZIZ Ki.
Ila
Kiwango chake kimeshuka. Lakini sasa unamwekaje benchi Stephane AZIZ Ki?
Hivi Alex, mchezaji kiwango kikishuka, nini ambacho inabidi kifanyike ili kiwango chake kiongezeke? Kwa mfano Miquissone kilishuka, lakini tukashindwa kabisa kumuona Miquissone akirudi katika ubora wake na mpaka akaondoka Tanzania. Stephane AZIZ Ki, nini kifanyike ili kiwango chake kirudi?
Kwanza ujue kuna kushuka viwango kwa aina mbili. Kuna mchezaji kushuka kiwango kwa sababu ya mfumo ambao unatumika kwenye timu. Halafu kuna kushuka kiwango kwa mchezaji kwa yeye mwenyewe binafsi. Yaani sasa kwamba pale alipofika mwili wake umefikia pale ndio mwisho wake. Kwamba mwili wake hautaki tena. Yaani kwanza akili inataka lakini mwili hautaki. Yaani pale ndio mwisho. Azizi sio mtu ambaye anaathiriwa sana na mfumo kwa 100%. Ila ni mtu ambaye yani pale ndio uwezo wake ulipo. Yaani kwamba kwa msimu huu ndo gari limeshindikana kuwaka. Yaani msimu huu uwezo wake ule aliouonesha ndo ule ule. Kuja kuongezeka tena ni yeye sasa kuomba zetu tunasema ni kudra za Mwenyezi Mungu, arudi au asirudi.